Mazoezi ya kawaida kujiweka sawa na utayari wa kupambana na kudhibiti uhalifu wakati wote mkoani Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shana anawahakikishia wakazi wa Mwanza amani na utulivu wakati wote na hasa tunapoelekea nyakati za sikukuu.
Tarafa zote, kata zote, vijiji vyote na mitaa, na wananchi kutoka katika majumba yenu, na wale wa Rock City au the beautiful city of Mwanza, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza pamoja na wilaya zake zote kuelekea sherehe za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Mwanza pamoja na wageni wote kutoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wageni wote kutoka nje ya mkoa wa Mwanza wanasherekea sherehe zao kwa amani na utulivu katika mkoa wetu wa Mwanza. Katika kufanya hivyo, napenda niwahakikishie Watanzania, napenda niwahakikishie wakazi wa Mwanza na wageni watakao kuwepo kwamba jiji la Mwanza litakuwa salama, litakuwa shwari, na wale raia wote wanaopenda amani watasherekea kwa amani. Askari! Mko tayari? Tuko tayari! Jeshi, hapa kazi tu. Niwaombe wakazi wote wa Mwanza kuwa watulivu na washerekee kwa amani. Raia yeyote atakayekuwa na taarifa yoyote ambaye ataona kiashiria cha kuvuruga amani alitaarifu jeshi la polisi. Tunayo magari ya kutosha, tunayo mafuta ya kutosha, tunao askari wa kutosha wenye waredi, wenye ukakamavu na uaminifu wa hali ya juu. Askari! Mko tayari? Tuko tayari. Jeshi, hapa kazi tu. Tuwaombe wale watakao kwenda kwenye mikesha wahakikishe kwamba wanaacha ulinzi wa kutosha. Tuwaombe wale wenye watoto wao wahakikishe kwamba hawawaachi watoto wao wakazagaa mitaani ovyo wenyewe. Tuwaombe madereva wasilewe kuliko kiasi. Tusingependa kuona ajali inatokea, bali kila mtu aweze kusherekea vizuri. Askari! Mko tayari? Tuko tayari. Jeshi, hapa kazi tu. Jeshi la polisi.
Pia Kamanda Shana ametoa onyo kwa wale wote wanaochoma matairi barabarani.
Ni marufuku kabisa wakati wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya mtu yoyote kuchoma matairi, kuharibu barabara zetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya juhudi kubwa za kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa za lami. Kodi ya Watanzania iliyotumika kutengeneza barabara hii, hatuwezi kukubali watu wachache wakachoma matairi wakaharibu barabara zetu. Tutawashughulikia na wasijaribu. Jeshi la polisi ni sumu kwa wahalifu, sumu haionjwi. Na wale watoto watakao kwenda kwenye fukwe za maziwa wahakikishe wana wazazi wao. Niwahakikishie wale ambao watajaribu kuleta fujo au kuwabugudhi wengine, hakika sherehe ya Christmas na sherehe ya mwaka mpya watailia gerezani.
Mmoja kati ya milima eneo la Bujingwa ambapo Kamanda Shana amefika na kikosi chake akionyesha jinsi ya uvamizi sehemu ambazo panaweza kuwa na maficho ya uhalifu.
Zoezi ya utayari, na kama unavyoona ni takribani zaidi ya askari 250 ambao wanafanya mazoezi ya utayari kwa salamu za Christmas na mwaka mpya, kwamba Kamanda Shana anasema kwamba wanahitaji watu wote washerehekee sikukuu za mwaka mpya na Christmas wakiwa na hali ya amani. Haya ni mazoezi ya kawaida kabisa ya utayari. Mimi ni Edmond Ruta, endelea kuwa nami muone nini kinafuata.
Hapa ni mjini kati. Na baadaye katika kikosi cha wanamaji ambapo pia Kamanda Shana anasema pameimarika na pako tayari muda wote kupambana na uhalifu majini.
Majini tuko vizuri, hata anga tuko vizuri. Mzinga huu unaitwa anti-aircraft, unaweza kutungua ndege yeyote ya adui inayokuja kutudhuru. Kwa hiyo anga tumedhibiti, maji tumedhibiti, nchi kavu tumedhibiti.
Mtazamaji wa Barmedastv, nyuma yangu ni kikosi cha wanamaji kama unavyoona, unavyoshuhudia hapo, ndio wanaingia hapa. Tumekwenda kutazama pia kuweza kushuhudia jinsi kikosi hiki kilivyojipanga kwa kuweza kudhibiti uhalifu wowote katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, lakini na vipindi vingine vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea. Mimi naitwa Edmond Ruta, Barmedastv.